Kuna taarifa kwamba ninawindwa. Ni sahihi kabisa, na mimi taarifa hizi nimezipata tangia Septemba mosi mwaka huu kwamba ninawindwa, lakini taarifa hizi na mazungumzo haya yanaonekana kwamba yalikuwa yanazungumzwa ndani ya kituo cha kimoja cha polisi, na katika kituo hicho cha polisi kuna jambo ambalo wananchi wanasema kutendewa vizuri, na mimi nilikuwa nafuatilia, na jambo lenyewe ni kwamba kuna mtuhumiwa wa mauaji alisadikika kwamba ameondolewa kwenye kituo hicho, yani kwa maana ya kutoroka. Ndipo nilipoanza kufuatilia na nilipopata ukweli wa namna moja au nyingine, sikuweza kuandika mahala popote, bali nilimpa taarifa mkuu wa mkoa kutokana na hali ilivyo. Baadhi ya polisi Mbalizi, hususan Mbalizi, wanaona kama nafuatilia sana, kwamba wananchi wengi wanakuja kuniletea mimi taarifa. Kwa hiyo jambo ambalo likawa si jema kwangu, na mimi nikapata hofu, na nilipopata hofu pia niliwasiliana na viongozi wa serikali kuwaeleza hali ni taarifa niliyoipata kwamba ninawindwa na kufikia tarehe 2 ilitakiwa nikamatwe saa 3 asubuhi, na wasamaria wema wakaendelea kunipa taarifa. Baadaye RPC Mohamed Mpinga alinipigia simu na kunihakikishia kwamba nitakuwa salama na hakuna jambo lolote litakalonitokea wala kukamatwa. Lakini baada ya siku 2 nikapata taarifa tena kwamba kuna jambo ama kuna jarada linaandaliwa, kuna kesi naandaliwa kwa sababu tayari kuna watu wana vinyongo na mimi. Basi nikachukua tahadhari kubwa, nikachukua maamuzi ya kuwasiliana na viongozi wa serikali, hasa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Mbeya na vyombo vingine, akiwemo pia IGP Silo na pia waziri mwenye dhamana, na kuwataarifu viongozi wangu wa gazeti la Mtanzania. Na mpaka sasa nimepigiwa simu na RPC kwamba nifike katika makao makuu ya polisi mkoa wa Mbeya nikatoe maelezo, jarada la uchunguzi lianze kufuatiliwa. Nimezungumza naye na nadhani Mungu akinijalia nikipata muda wa kufika mjini, na ni jambo la haraka, lazima nifike haraka niwaeleze ili jambo lolote litakalonitokea wajue pa kuanzia. Na kimsingi ukiniuliza kwamba ninaishije, na leo nimeulizwa na watu wengi kwamba mbona hatukuoni katika hali yako, hata mavazi hauvai hivyo. Ni sahihi kabisa. Siko katika mudi nzuri kutokana na taarifa ambazo zipo na zinaendelea kuenea, lakini niseme damu yangu itanena. Itanena kwa sababu ya ukweli, na naomba Watanzania waendelee kuniombea na tuendelee kuombeana, na nawasihi waandishi wa habari msinyamaze, kwa sababu mkinyamaza hili litakuja kwenu pia lingine kwa njia nyingine, si ajabu si kwa njia hii. Hivyo kupiga kelele kwa ajili ya wanyonge msiache, na nawakumbusha Watanzania wote na dunia nzima watafute Biblia takatifu, wasome katika Wagalatia 4 mstari wa 16, imeeleza na imehoji kwamba je, nimekuwa adui yenu kwa sababu nawaambia ukweli?
Kwanza niseme swala la Gordon Kalulunga mimi ninalo, nimelipata liko ofisini kwangu, na mara kwanza nilipewa taarifa au maelekezo na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na bahati nzuri niliongea na huyu mwandishi wa habari nikamhakikishia usalama wake, na kama mnavyoona mpaka sasa yuko salama, hakuna tukio kubwa ambalo limetokea dhidi yake. Lakini sasa hatua ambayo nimechukua hatua gani? Labda niseme ni kwamba kuna mambo mawili ambayo yamejitokeza katika tukio la mwandishi huyu. Kwanza ni lile la tuhuma ambazo amezitoa kwa maofisa au viongozi wa kituo cha polisi Mbalizi kuhusika na vitendo vya rushwa, na hasa baada ya kutoroka kwa mshtakiwa ambaye alikuwa anashtakiwa au anatuhumiwa kwa mauaji. Hilo lilikuwa la kwanza. Lakini la pili ni tuhuma ambazo yeye anazo ambazo ameona anatishiwa maisha yake, kwa maana usalama wake hauko salama na anaamini kwamba anaweza kudhurika, na ndio maana nikamhakikishia usalama kwamba yuko salama. Kwa haya mawili jeshi la polisi na utaratibu wake wa kushughulikia, kwa maana kwamba nimeshaelekeza RCO tufungue jalada la uchunguzi katika mambo haya mawili ambayo tutafanya uchunguzi swala la rushwa kwa maofisa wa kituo cha Mbalizi, lakini pili Kuhusu hatima ya usalama wake, kwa sababu hatuwezi kuendelea tukanyamaza, tuweze kujua ni nani hao ambao wanahatarisha maisha yao katika uandishi wake wa habari. Lakini vile vile kwa sababu hilo la kwanza linahusiana na rushwa, nimemshauri kwa sababu sisi jeshi la polisi tutalishughulikia kwa utaratibu wetu, lakini ipo taasisi ambayo inashughulika na masuala ya rushwa. Nimemshauri awasiliane na TAKUKURU hapa mkoa, apeleke malalamiko yake ili na wenzetu wa TAKUKURU nao waweze kuchunguza ili tuweze kuchukua hatua kama afisa baada ya kuthibitika kama ambavyo wenzetu wa TAKUKURU watakavyoona na sisi tunafanya. Kwa hiyo niseme tunafanya uchunguzi kwetu, lakini mshauri vile vile awasiliane na watu wa TAKUKURU katika swala zima la rushwa. Lakini vinginevyo nitoe tu taarifa kwamba yule mshtakiwa ambaye naweza kusema ndio ilianzia swala hili ambaye alitoroka, ni kweli nithibitishe kwamba alitoroka chini ya ulinzi wa polisi pale kutoka kwenye mahabusu. Alijifanya anaenda kujisaidia, baadaye akamzidi nguvu askari ambaye alikuwa anamlinda akakimbia. Lakini kwa kweli juhudi zilifanyika na tuliweza kufanikiwa kumpata karibu na Ileje, yuko mbaroni, na tulipomkamata kwa kweli tulichofanya ni kumpeleka mahakamani. Alipelekwa mahakamani tarehe 7 mwezi huu wa 9 kwa kosa la kutoroka chini ya ulinzi wa polisi, na ilipofika tarehe 11 amepata hukumu, kwa maana amehukumiwa kwenda jela mwaka mmoja. Kwa hiyo ameshahukumiwa mwaka mmoja kwa lile swala la kutoroka chini ya ulinzi. Lakini lile swala lake la mauaji bado linaendelea, kwa maana jalada liko kwa mwanasheria, itakamilika litarudi, tutampeleka mahakamani na atakuwa sasa anatokea magereza kwenda kwa ajili ya shauri lake la mauaji kama ambapo tumemshikilia kwa swala hilo wakati alipofanya tukio la mauaji kwa kijana ambaye alikuwa yuko barabarani akijisaidia. Kwa hiyo ni kwa msingi huo ni kwamba masuala hayo tunafanyia kazi na tutatoa taarifa mara ambapo, na hasa swala la uchunguzi kuhusiana na mwandishi huyu Gordon Kalulunga.